Tutunge sheria ambazo hazitahujumu hawa wananchi ambao ni wanyonge. Hivyo ndio Biblia imesema, na inaendelea inasema, ole wao wewe Naika unasema yes. Na inaendelea, wewe Wangwe unasema yes, wewe Shinali unasema yes. Siku ile ikifika utakimbilia wapi? Hivyo ndio Biblia inasema. Kwa hivyo
Wafanya yatima waliofiwa na baba zao kuwa mawindo yao.
sasa kwanza nachukua nafasi hii Baba kukushukuru, kukuelekeza ya kwamba kama sisi watengenezaji wa sheria tutumikie wananchi wako na haki na tutunge sheria ambazo hazitahujumu hawa wananchi ambao ni wanyonge. Hivyo ndio Biblia imesema, na inaendelea inasema, ole wao wewe Naika unasema yes. Na inaendelea, wewe Wangwe unasema yes, wewe Shinali unasema yes. Siku ile ikifika utakimbilia wapi? Hivyo ndio Biblia inasema. Kwa hivyo sisi Baba tuko nyuma yako, lakini mimi kama mzee hapa Western kwa hii bunge, mimi na Wetangula, mimi nilienda huko nikiwa na miaka 30. Tumeng'ang'ana, ni kama wazee tumeng'ang'ana kujenga nyumba, lakini tumeshindwa kumaliza hiyo nyumba. Umesomesha mtoto, amekuja amechukua na kujengea nyumba, anataka kufanya roofing, unamwambia sasa tena awache kumaliza kufanya roofing. Utakuwa na haki na ilikushinda. Sasa tunaambia Gen Z, tunataka mumalize kazi yenu. Lazima tumalize hii kazi. Tumepambana, imetosha. Vile mmekuja kusaidia kama watoto tumezaa, malizeni hii kazi na mumalize mpaka tufike, tumalize kabisa. Asante.